Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo Jumatano hii ya tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2023, siku ambayo Kenya imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Karibu ni kujuze taarifa hii na nyinginezo zilizojiri hii leo. Mie ni Alice Diana na anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Boniface Mureithi. Moja kwa moja tukianza ni kuwa Rais William Ruto ametoa amri ya kufutwa kwa maafisa 29 wa huduma ya kitaifa ya misitu KFS kufuatia madai ya ufisadi na uzembe kazini. Ruto akizungumza katika kaunti ya Nakuru kwenye hafla ya kufuzu kwa maafisa wa KFS, alitaka bodi ya KFS kuchunguza maafisa wote ambao ni wafisadi, wazembe na walio na nia ya kuharibu misitu humu nchini kwa kutumia vyeo vyao. Kati ya 29 wanaotakiwa kupigwa kalamu, 6 ni mameneja na 23 ni maafisa wa misitu ambao wote wako chini ya uchunguzi wa idara ya DCI. Rais Ruto vilevile ametoa changamoto kwa maafisa hao 2664 waliofuzu kuhakikisha kuwa matarajio ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032 yanatimia.
Kupitia kwa ushirikiano na wizara ambayo inahusika na KFS, kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted.